Salama Jacqueline, sio za kwako.
Mimi niko salama. Naona una nakala kadhaa hapo za magazeti, nikupe nafasi tu uende moja kwa moja utujuze kile ambacho kimejiri asubuhi ya leo.
Naam, shukrani sana. Mtazamaji wa ITV, katika ni siku ya Jumanne Disemba 17 mwaka 2019. Kubwa zaidi tutaangalia namna ambavyo magazeti mbalimbali yameandika habari zake kwa namna ya kipaumbele tofauti tofauti, tukianza katika kurasa za mbele, lakini pia tunaanza na gazeti la Nipashe kwa kuwa Nipashe ni mwanga wa jamii. Nipashe laandika hoja nne kumng'oa Mbowe Chadema, Mwambe ajinadi kuleta uwazi, kujenga ofisi mpya za chama. 537 wapewa mimba mkoa mmoja, lakini pia mama Azrai mbele ya waziri, Jamhuri kumkatia rufaa Malinzi, wanafunzi wa UDSM watishia kuandamana. Habari hiyo inayosoma katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini ni kwa nini wanafunzi hawa wametishia kuandamana? Shida haswa ni nini? Gazeti la Nipashe lina majibu yote, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mtanzania nalo laandika hatari mpya kwa jamii, hatari juu ya nini? Lakini pata nakala yako. Hatari juu ya wagonjwa, magonjwa gani, mimba za utotoni kwa watu gani? Lakini pia serikali yaeleza chanzo cha watu 53 kulazwa ni huko Dodoma mara baada ya kusadikika kula chakula chenye tatizo hapo walipokuwa msibani katika jiji la Dodoma. Tume ya Haki za Binadamu yapongeza wafungwa kuachiliwa. Naam. Ni Mbowe Mwambe uwenyekiti wa Chadema. Abiria wakiwa kwenye foleni za kukata tiketi za treni Deluxe TRC Dar es Salaam siku ya hapo jana kwa ajili ya safari za mikoa ya kaskazini. Naam, huu ndio muonekano wa gazeti la Mtanzania, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Habari Leo nalo laandika balozi Rwanda, Magufuli, Kagame marais wa mfano, lakini pia Ziwa Victoria kuingizia Tanzania mabilioni ya fedha. Kwa namna gani ziwa hilo linakwenda kuingizia au linaingizia Tanzania mabilioni ya fedha? Gazeti la Habari Leo linajibu katika ukurasa wa 4, mtazamaji wa ITV. Mbowe Mwambe hapatoshi leo, waliokula chakula cha sumu msibani waanza kuruhusiwa, wakala wa vipimo wadhibiti wizi sekta za maji na madini. Katika habari picha ikionyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli akiwa na Rais Paul Kagame kushoto alipotembelea Tanzania Julai mwaka huu 2019. Huu ndio muonekano wa gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, nalo limeandika wanandoa wauawa kikatili nyumbani, wauaji walianza kumchinja mwanaume huku mkewe akishuhudia, kisa kumgeukia na yeye na kumuua kikatili. Polisi waanza msako mkali. Magufuli afunguka kuhusu mrithi wake. Wanafunzi UDSM waipa bodi ya mikopo masaa 72. Wakala wa vipimo wa walinda wakulima mazao ya kimkakati. Kamati kuu Chadema yapendekeza Mbowe, Mwambe na Lissu. Jamhuri kwa kati ya rufaa Malinzi na wenzake. Lakini pia katika habari picha kimeonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini pia pamoja na picha nyingine ya Waziri Mkuu mstaafu, miongoni mwa waziri mkuu waliopo katika serikali ya awamu ya 4, Mheshimiwa Mizengo Pinda. Na ndio muonekano wa gazeti la Majira, mtazamaji wa ITV. Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo laandika Msekwa ang'aka sakata la Kinana na Makamba, ataka wazee wasisumbuliwe. Hapa kuna picha ya Pius Msekwa, kuna picha ya mzee Makamba, lakini kuna picha ya Membe katika kurasa za mbele la gazeti la Tanzania Daima. Upepo wa Lissu wamkimbiza Saidi Kubenea, mkuu wa wilaya awatibua madiwani, wanafunzi wa UDSM watishia kuandamana. Naam, saratani ya watishio nchini. Naam, saratani ya watishio nchini, ukurasa wa 3 wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, mtazamaji wa ITV. Na huu ndio muonekano wake wa gazeti hili katika siku ya leo ya Jumanne. Naam, katika gazeti la Uhuru, nalo laandika msako bodi ya mikopo elimu ya juu Zanzibar kwa saka wadaiwa sugu. Maandalizi kwa hoji Kinana, Makamba, Membe yakamilika. Mangula asema wataanza kuwahoji wakati wowote. Wakala wa vipimo wachangia bilioni 12.5 chini ya JPM. Jafo awacharukia waliosimamia ujenzi wa hospitali Njombe. Treni ya Moshi yapunguza msongamano. Mangariba 20 wapandishwa kortini kwa tuhuma za kuwakeketa watoto wanawake. Naam, katika eneo gani hilo mtazamaji wa ITV na imetokea wapi? Gazeti la Uhuru linajibu hoja zote za msingi. Naam, katika gazeti la Jamhuri, polisi stakishari katika mgogoro wa baa. Naam, imekuwaje hii? Gazeti la Jamhuri linaongea. Lakini pia matumizi ya internet kupitia simu yaongezeka, homa ya ini yamaliza watu pole pole. Naam, imekuwaje? Lakini mpaka sasa Takwimu juu ya homa ya ini ikoje, ni mikoa gani ambayo inaathirika zaidi, lakini waathirika zaidi ni watu wa rika gani au wa namna gani ama wa jinsia gani. Gazeti la Jamhuri linajibu hoja hizo za msingi kabisa, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la Daily News nalo laandika, sitaongeza muda wangu mara baada ya muhula wa pili kuisha, asema kazi ya rais si jambo jepesi. Naam, maneno hayo yamezungumzwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Naam, serikali na sekta binafsi kuongeza mashirikiano katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa kansa. Naam, na huu ndio muonekano wa gazeti la Daily News, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la The Citizen nalo laandika usafishaji wa dhahabu waongezeka, idadi ya uzalishaji wa dhahabu nchini pia imeongezeka, lakini pia thamani ya uuzaji pia na namna ambazo pesa imeingizia nchi imeongezeka toka mwaka 2014 kufikia tangu mwaka 2014, lakini pia mpaka mwaka 2019. Naam. Mapambano dhidi ya kansa ugonjwa wa kansa bado ni tatizo. Katika gazeti la The Citizen pia nalo limeandika katika habari picha ikionyesha makuzi na maendeleo ya mtoto wa kitaifa lenye mtoto wa taifa lenye afya. Na katika habari picha hapa ikimuonyesha naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto Dr. Faustin Ndugulile akizungumza jambo. Na huo ndio muonekano wa gazeti la The Citizen, mtazamaji wa ITV. Katika gazeti la The Guardian nalo laandika NHIF kuandikisha watu 22,000 Mbeya, lakini pia 22 wauawa Kongo, mapigano huko Kongo, lakini pia WMA wa wakala wa vipimo waboresha upimaji, lakini pia wazuia wizi katika mita za maji na maeneo tofauti, lakini pia watoa gawio kwa serikali, lakini pia wabainisha mikakati yao. Naam, mikakati yao mara baada ya sasa kusherehekea miaka 4 ya JPM, mikakati yao nini huko mbeleni. Katika gazeti la The Guardian unaweza kusoma na kujua haya yote, mtazamaji wa ITV. Mtazamaji, tufikia hapa unaweza kuona namna ambavyo magazeti haya yameandika habari zake katika kurasa za mbele, na sasa tugeuzie kurasa za nyuma kuona namna ambavyo habari za michezo na burudani zimeandikwa, tukianza na gazeti la Jamhuri. Jamhuri laandika sifa za kijinga, Simba Yanga lazima zibadilike. Naam, kipi haswa kimezungumzwa hapa na kimehusishwa na sifa za kijinga katika gazeti la Jamhuri? Ni vyema ukapata nakala yako ukasoma habari hiyo kiundani zaidi. Harmonize kutoka kuuza kahawa Kariakoo hadi chapuo la kuwa mbunge. Naam, na huu ndio muonekano wa gazeti la Jamhuri, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Uhuru nalo laandika Kili Stars Uganda kama fainali leo. Naam, milioni 11 fedha za mishahara zilizokuwa akidai mchezaji huyo. Lakini pia TFF yazionya Simba na Yanga mechi ya ubingwa Tanzania na draw finali ya mabingwa UEFA tarehe 18 kuna Dortmund na PSG, Real Madrid na Liverpool, lakini pia Februari 19 kuna Atalanta na Valencia, Tottenham na michezo mingine, mtazamaji wa ITV. Na huu ndio muonekano wa gazeti la Uhuru katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Katika gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, nalo andika mashine mpya ya Yanga kuanza kujifua leo, Jamhuri yapinga hukumu ya Jamali Malinzi, lakini pia Kampala itasimama leo, Kilimanjaro Stars Uganda vitani, Kenya versus Eritrea challenge. Naam, huu ndio muonekano wa gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Majira nalo laandika gazeti la Majira, Akili Stars Uganda kulisimamisha jiji la Kampala dakika 90 leo, wachezaji wa hapa kucheza kufa au kupona, Jamhuri kuwakatia rufaa Malinzi na wenzake, Lamine arudishwa Jangwani. Naam, na ndio muonekano wa gazeti la Jamhuri, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Habari Leo nalo laandika kocha Kilimanjaro Stars ajinadi kuifunga Uganda, Liverpool mikononi mwa Atletico Madrid, na nani bingwa Tanzania bara Uganda chini ya umri wa miaka 17 challenge leo, kocha mpya Simba usipime, Yanga yaimarika. Naam, gazeti la Habari Leo, mtazamaji wa ITV. Gazeti la Mtanzania, Fikra ya Kinifu, Disemba 17 mwaka 2019, katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani naloandika Kili Stars kuiliza Uganda, Mgunda atamba vijana wake wako tayari kwa vita, Lamine Yanga tupo pamoja. Naam, JKT Tanzania Yapotezea usajili dirisha dogo. Lakini pia katika habari picha kuonyesha wachezaji wa timu ya taifa wasichana wenye umri chini ya miaka 17 wakiwania mpira wa wachezaji wa Uganda kushoto juzi wakati wa michuano ya kombe la Challenge inayoendelea nchini Uganda. Lakini pia unaweza kupata kibonzo cha mzee Baba Obaya katika gazeti la Mtanzania, mtazamaji wa ITV. Tuhitimishe kwa kuangalia namna ambavyo gazeti la Nipashe ni Mwanga wa Jamii limeandika katika kurasa zake za nyuma, katika kurasa zake za michezo na burudani. Arsenal tafuteni kocha haraka. Naam, UEFA sasa yampeleka Guardiola Real Madrid, Simba Yanga nje ndani mapinduzi. Bodi ya Ligi Tanzania yatoa masharti magumu kushiriki, huku Jangwani Lamine anogesha mambo. Naam, huko Jangwani Lamine anogesha mambo. Naam, na huo ndio muonekano wa gazeti la Nipashe, mtazamaji wa ITV, katika kurasa zake za nyuma za michezo na burudani. Gazeti hili la Nipashe ndilo linakwenda kutufungia zoezi la kuangalia namna ambavyo vichwa mbalimbali vya magazeti vimeandika asubuhi ya leo. Kwa niaba ya wenzangu naomba nikurudishe kwa mwenzangu Jacqueline Slem.
Asante sana Richard, tukutane kwenye mahojiano.
Shukrani sana.
Asante sana mtazamaji wetu wa ITV Super Brand Africa Mashariki, ni mwenzangu Richard Steven akihitimisha udondozi wa magazeti. Punde tena tutakuwa hapa kwa ajili ya mahojiano, tafadhali usiondoke.